Baada ya yule daktari kunifanyia operation kukata lile fuvu, akagundua lina sehemu kubwa ya ubongo wa kumbukumbu na memory ya kufikiria iko hapo kwenye hilo fuvu. Akatafakari, hapa Moi sehemu ya kuhifadhi hili fuvu lisiharibike hakuna. Huyu mgonjwa kweli atapona, lakini anaishije bila kumbukumbu? Kitu ambacho madaktari ni adimu kufanya, lakini mimi amenifanyia. Au mimi namuita mwenye utu, siachi kuwaombea mara kwa mara kwa alichonifanyia, wamenisaidia sana. Akatafakari, anaishije huyu mtu bila kumbukumbu? Sasa kwa kuwa uwezo wa kupoteza kumbukumbu maisha yake likiharibika atapoteza kumbukumbu, cha kufanya hapa mimi namsaidia. Akanichana hapa tumboni, hapa Maeneo ya tumboni, achana tu sehemu kubwa.
Maeneo ya tumboni.
Akachukua ile sehemu ya fuvu la kichwa lile pande, akaliingiza tumboni, akaliunganisha na mishipa ya fahamu inayotoka kichwani ili liendelee kufanya kazi kama lilivyokuwa kichwani. Kwa hiyo mwanadamu wa kawaida anafikiria kutoka kichwani, mimi nafikiria kutoka tumboni, kwa sababu memory imehifadhiwa tumboni na kumbukumbu zangu ziko tumboni.